Sana Mungu. Mungu ametusaidia, Mungu ametutunza. Ninamshukuru sana Mungu kipekee kweli kweli. Mungu amekuwa mwema sana katika familia yetu, ametulinda, ametutunza. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Niwashukuru sana washirika wenzangu. Mungu awabariki sana kwa ajili ya maombi yenu. Oh, kipekee sana. Oh, baba na mama pamoja na mchungaji Sifa. Mungu awabariki sana. Oh. Yaani kila nikiwa napita wanasema tunakuombea, tunakuombea. Mungu awabariki sana baba. Mungu awabariki sana sana. Maombi yenu yalitutosha. Maombi yenu yalitusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia napenda sana kumshukuru Mungu ambaye aliwatumia madaktari wangu ambao walikuwa na kazi ya kunifanyia mimi operation. Nisisahau kumkumbuka mdogo wangu pale Freeman. Mungu akubariki sana. Jamani, kwa kweli nakosa lugha ya kumshukuru Mungu. Mungu ametusaidia katika familia yetu. Kuna mengine tunasema mbona hii hatukuomba, mbona Mungu ametutendea? Ni kwa sababu ya wazazi wetu wanatuombea. Mungu awabariki sana. Hatakuwa na mengi sana kuongea, nimpe mume wangu naye aongee machache.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Bado, bado, bado. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi pamoja na familia yangu tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana sana. Kwanza kwa kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho cha msingi kuliko vyote. Yaani wokovu ni neema ambayo hapati kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, sio tu kutuokoa, kuwa chini ya walezi walio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaokoka lakini ukaanguka kwenye mikono ambayo sio salama, ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mchungaji wangu na familia yake. Baba, Mungu akubariki mno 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 mno. Kanisa, tunaye mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mchungaji kweli kweli. Lakini pia nimshukuru kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu wa mbinguni abariki mno, mmetubeba. Mungu ameongeza familia yetu, ametupa mtoto wa kike anaitwa Ana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 6 utakuta Ana yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunayo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini tosha kusema Mungu wa mbinguni abariki kanisa. Mchungaji, kwa kweli sisi kama kondoo wako tunapata nyayo zako. Pale nyumbani kwangu muda mwingi mimi nilikuwa natoka toka, lakini kila mara mwingine ananipigia simu, baba, kuna wageni wamekuja, unauliza kina nani? Yaani nikiangalia hapa kanisani ambaye hajafika kwangu ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nao labda kwa majukumu wamekosa muda wa kuja. Kanisa, kwa upendo wenu Mungu awabariki mno mno mno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba mchungaji mweke mkwetu wakfu, lakini pia tunao sadaka ya shukrani. Tunaomba kanisa mtuunge mkono. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini nisisahau, nisipomshukuru Mungu kwa ajili ya shemeji yangu huyu, takuwa sijatenda haki. Shemeji yangu huyu amekuja siku mke wangu hospitali, hakuwa na mtu wa kumwambia jiko liko sehemu gani, alifia jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu amejifungua wakati ambao hatuna msichana kusaidia nyumbani. Kwa hiyo ikabidi tumuite shemeji yetu aje, ndiye aliyekuwa mama wa nyumba ile mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shemeji yangu, Mungu wa mbinguni akubariki mno kwa moyo wa upendo. Lakini pia tumshukuru kwa ajili ya watoto wetu Victor pamoja na Dorcas, wamekuwa baraka sana kwetu. Kipekee pia tumshukuru familia ya Vincent. Familia ya Vincent ni familia yetu. Tuna familia kubwa, wengine hawajaja hapa mbele kwa sababu ya muda. Bado hatujawasahau, kila mmoja mmoja kwa nafasi yako. Mungu wa mbinguni akubariki mno mno. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba tusimame kwa ajili ya kumwombea wimbo. Naomba tuombe. Ana, kwa sababu ya uamuzi wa wazazi wako kwamba wanakutoa kwa Mungu, nami ninakuweka wakfu kwa Mungu na kwa huduma zake takatifu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba ukambariki mtoto Ana, naomba ukamlinde, naomba ukamhifadhi, naomba ukamtetee, naomba ukamkuze, ukamlinde katika mazingira yake yote ya ukuaji, bariki maziwa anayonyonya, mazingira anapokulia. Naomba mkono wako mwema ukamlinde na roho ya ajali za kitoto na magonjwa ya kitoto, ukamlinde na nguvu za giza, ukamlinde na mapepo mabaya, ukamlinde na nguvu za uharibifu, na akakue akikupenda, na mapema sana akachague kukutumikia wewe. Ninaomba ukabariki wazazi wake ili kwamba wakaonyeshe mfano bora wa maisha matakatifu ambayo kwayo Ana atajifunza. Na kuanzia siku hii ya leo tumemweka wakfu na kubariki Ana kama mtu wako, na katika jina la Yesu Bwana tumemweka wakfu, na asante Mungu kwa kumridhia katika jina la Kristo Yesu aliye hai.